Mombasa, mtazamaji, ambako mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA imeanzisha operesheni kali ya ukaguzi katika maeneo ya ujenzi kote kisiwani Mombasa, huku akitaja kuongezeka kwa visa vya ujenzi haramu unaoweka hatarini usalama wa umma jijini Mombasa. Operesheni hiyo imelenga miradi iliyoshukiwa kukiuka mipango ya ujenzi iliyoidhinishwa, huku mamlaka hiyo ikionya kundi kuwa miradi isiyozingatia sheria itakabiliwa na hatua kali za kisheria. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, meneja wa kuzingatiaji sheria NCA Stephen Mwilu alisema baadhi ya wamiliki wa majengo wanaongeza ghorofa zaidi na zile zilizoidhinishwa kinyume cha sheria, hatua ambayo inadhoofisha ubora wa usalama wa miundo ya majengo na kuweka maisha ya wananchi hatarini.
Many of the constructions in Mombasa, they are getting the approvals. But the approvals they are getting are for a certain number of levels. But then there is extensions, extra floors that are going on. The sites that we have walked around with you, many of them have the approvals from the county and the NCA for a certain level. But when you go to the actual site, you find the floors are above. If you remember, the site that collapsed recently in Mombasa, it was an issue of extra floors. The 2, 3, 4 sites we have visited, it's extra floors. So what we want to ask our developers, our colleague county agencies, our consultants is, let's design, let's agree from day one what number of floors we are going. So there is an issue of extra floors coming in along the way. And the foundation, will they have taken care of those extra floors? So I think that's something that we are noting in Mombasa, and that's something that we need to work together as stakeholders to make sure that does not happen.